Halo, bila kupoteza muda, hii ni sabuni ya kipande. Leo tuko Makongo, Dar es Salaam. Naitwa Mohamed Gawaza. Tabata, Dar es Salaam tunapatikana. Namba zangu za simu 0718567689. Hii ni caustic soda ambayo inatumika sana sana katika utengenezaji wa sabuni mbalimbali ikiwemo za vipande na wale ambao wanatengeneza multipurpose soap, nadhani hiyo wanaifahamu. Caustic soda ni nzuri, lakini muda mwingine inakuwa ni very harsh kwa sababu inababua mikono, inachubua ngozi. Kwa hiyo mtu atakapoitumia hii, make sure amevaa zile gloves, safety gears zote kama apron, gloves, kofia zile, viatu ambavyo vinakuwa vinazuia kupata na matatizo, anatakiwa amefanya hivyo ili kujikinga kutokana na matatizo yote. Na hapo mbele nitakutajia jinsi ya kuiandaa caustic soda, caustic solution baada ya masaa 24 ambayo itakuja kutumika. Lakini mwanzo tu katika mwongozo, hii caustic inabidi iandaliwe masaa 24 ndio baadaye inatakiwa ije kutumiwa. Sasa katika kuiandaa ni njia ni rahisi sana. Utaandaa kwanza chombo chako ambacho utakuwa ukitumia katika kukorogea au kuchanganyia hii caustic soda, na vile vile utakuwa na kichanganyio. Sisi tutakuwa na huu mwiko leo, nadhani ulikuwa ni mdogo, lakini tutautumia katika utengenezaji wetu huu mwiko. Kwa hiyo kama utakuwa na mwiko mnene ni mzuri zaidi, kwa sababu utakuwa unachanganya katika kila kona ya beseni lako, lakini sisi tuko nao huu mwiko mwembamba, kwa hiyo leo hii tutautumia huo huo katika utengenezaji. Na kingine, umevaa kama huna zile gears ambazo za mikononi kama vile zile hand gloves na vitu vingine, natakiwa uvae hata mifuko kama ulivyoona jamaa hapa amevaa hiyo mifuko. Na kisha tunaiandaa hii caustic, na katika kuiandaa ni njia rahisi. Kwanza utatia maji katika chombo chako kile ambacho unataka utengeneze au iandae hiyo caustic soda. Na baada ya kutia maji utaichukua yenyewe caustic, sasa utakuja kuitia. Sisi tulikuwa tunataka ile kiasi kidogo tu tutengeneze, ndio maana tukachukua caustic tukaitia huko, kisha tukatia maji kwanza, kisha tukaja kutia caustic kiasi kidogo tu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwa vipimo unaweza ukavipata kupitia kitabu changu cha ujasiriamali, kimeandikwa na mimi mwenyewe Mohamed Gawaza, written by my hands. So kitabu hichi ndani yake kina masomo yasiyopungua 20. Utajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni aina mbalimbali za kipande, za maji, za unga na hand wash gel kwa ajili ya mikononi, kuna hair shampoo, kuna disinfectant au toilet cleaner, medicated soap na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo ili ujue nimeweka maji kiasi gani na nimeweka caustic soda kiasi gani, inatakiwa ununue kitabu hichi ujipatie mafunzo, au la sivyo unatakiwa uni inform kupitia Instagram yangu account kwa GawazaBrain, au uchukue namba zangu hapo za kwanza, hizo ya kwanza na ya pili ya Tigo na Airtel, moja kwa moja WhatsApp, na nitakufahamisha kwa vipimo ambavyo vinahitajika. Nitakupa na videos ambazo zinakuwa zinaonyesha kabisa hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho katika utengenezaji wa sabuni ya kipande mpaka mwisho. Karibuni sana katika ujasiriamali. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusika katika utengenezaji wa sabuni ya kipande, ikiwemo na kama haya hapa. Haya ni mafuta ya nazi ambayo leo tutaitumia vile vile katika utengenezaji wetu wa sabuni ya kipande. Lakini katika video ya pili nitakufahamisha jinsi ya hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho inavyoenda. Kwa mafuta haya ni mazuri ambayo yanasababisha ugandaji wa sabuni mpaka sabuni inatokea kabisa, mafuta haya yanatakiwa uyatumie. Na kingine tutakuwa na mafuta lita 2 haya hapa, kuna mingine miwili hapo, na vile vile tutakuwa na glycerin na sodium silicate. Kwa hizo zote tutakuwa nazo katika utengenezaji wetu. Hii ni silicate ambayo inafanya sabuni inakuwa ngumu, sabuni inakuwa imara, ikachelewa kuisha. Na hii ni glycerin ambayo inafanya iteleze business ya sabuni, kwamba sabuni ili iwe na uwezo wa kuteleza au sabuni iwe na uwezo wa kuwa haichubui mikono, haichubui mtu yani ambaye anatumia, lazima utumie hii glycerin. Kwa hiyo ni nzuri of course katika utengenezaji wa hii sabuni, lazima ihusishwe. Kwa hiyo unavyoviona hivyo ndio vitu vitano au vinne ambavyo tutavitumia moja kwa moja katika utengenezaji wa hii sabuni ya kipande. Kwa hiyo kwa more update, namba zangu za simu nimekuambia hapo, hizo hapo unaweza kunipigia anytime na ukaja kupata darasa lote ambalo litakuwa linaomaanisha. Kitabu hichi hapa gharama 7,000, kinauzwa kupitia WhatsApp account yako au Instagram account yako, au kama unaweza ukawa na email account. Kwa hiyo njia zipo nyingi, njia tatu mpaka njia nne ambazo inawezekana ukatumia kupata hichi kitabu. Bado hatujatoa hard copy, na nadhani baada ya kutoa tutafahamisha na tutaelekeza wapi mtu anaweza kukipata.
Lakini kwa haraka zako kabisa tunauza kwa njia ya soft copy. Kwa ambao yupo interested na kununua hichi kitabu anaweza akanipigia moja kwa moja na akaja akanunua hichi kitabu akajipatia kopi yake. Shukrani sana kwa wale ambao tayari wamesha subscribe kupitia YouTube channel yetu GawazaBrain, na kwa wale ambao wananifollow mitandao ya kijamii vile vile na shukrani. Ila ikiwa wewe ni mwanzo kabisa unaangalia video hii, basi usisahau kusubscribe, unaweza ukashare, ukalike, ukacomment kwa update na trend nyingi ambazo kila tutakapotoa video utatumia. Thanks.